Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ametangaza kwamba shule na taasisi nyingine za elimu ya juu zitafunguliwa tena kuanzia mwezi ujao. Hatua hiyo inakuja wakati Uganda kufikia sasa imerekodi visa 5380 vya maambukizi ya virusi vya korona tangu kisa cha kwanza kuripotiwa nchini humo. Hata hivyo, wanafunzi milioni 1.2 walioko katika madarasa ya mwisho ya kufanya mitihani ndio watakaoruhusiwa kurejea tena shuleni baada ya serikali nchini humo kulegeza zaidi masharti ya kupambana na janga la korona. Museveni amesema wanafunzi hao watarejea shuleni kuanzia tarehe 15 Oktoba na mikakati imewekwa kuhakikisha kwamba wanakuwa salama.
We have decided to reopen schools for the candidate classes of P7, S4, S6, finalists in tertiary colleges and finalists in universities. Why? Number one, we think that it is safe because the finalists in each learning institution are a much smaller number compared to the total enrollment in these centers.
Shule zilifungwa nchini humo mwezi Machi baada ya kuzuka kwa janga hilo ambalo limesababisha watu 63 kuaga dunia katika taifa hilo. Kwingineko, aliyekuwa waziri wa ulinzi nchini Mali Ba N'daou ametajwa kuwa rais wa mpito wa taifa hilo, huku kiongozi wa serikali ya kijeshi iliyochukua madaraka baada ya Rais Ibrahim Boubacar Keita kung'olewa madarakani akichukua wadhifa wa makamu rais. Kulingana na mpango unaoungwa mkono na jeshi nchini humo, rais mpya anatarajiwa kuongoza nchi hiyo ya Afrika Magharibi kwa miezi kadhaa kabla ya kuandaa uchaguzi utakaoirejesha nchi hiyo chini ya utawala wa kiraia. Serikali ya jeshi katika nchi hiyo imekuwa chini ya shinikizo kutoka kwa nchi jirani na jumuiya ya nchi za Afrika Magharibi ECOWAS kuhakikisha utawala wa raia unatekelezwa baada ya mapinduzi ya Keita. Hatimaye Umoja wa Mataifa unaadhimisha miaka 75 tangu kubuniwa kwake. Maadhimisho haya yameanza katika mkutano wa mwaka wa Baraza la Umoja wa Mataifa, na kinyume na miaka mingine, mwaka huu unashuhudia mwakilishi mmoja mmoja tu kutoka kwa kila mojawapo ya nchi 193 wanachama wa umoja huo. Kinyume na ilivyotarajiwa, Rais wa Marekani Donald Trump hakuhutubia hafla hiyo ya 75 kupitia video kama ilivyotarajiwa, baada yake kuorodheshwa kuwa mzungumzaji wa kwanza katika maadhimisho hayo. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anataka ushirikiano zaidi wa kimataifa katika kukabili changamoto mbalimbali zinazoukumba ulimwengu.
We'll do several virtual meetings with heads of state in different areas that are very relevant for us, but we will miss that contact, that personal contact that I believe is very important for diplomacy to be effective.
Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.